Ilikuwa kwenye mkutano ule ulikuwa Superwoman ya.
Mm.
Ulikuwa mpaka Mheshimiwa hayati Magufuli alikuwa anasikiliza, makamu wa rais Mama Samia kipindi kile alikuwepo pale.
Mm.
Kina Polepole ndio walikuwa wameandaa ile kitu. Kulikuwa na watu wa heshima wengi. Kwa hiyo alipewa maiki kuzungumza namna ambavyo anaweza kuwa inspire wale ambao wanakuja, vitu ambavyo amepitia mpaka amefika pale.
Watu
Sasa alivyoshika maiki baada ya kusema hivyo ndo akaanza kunisonta mimi kidole hivi.
Wanawake tunapendana na kuna wanawake wengine hatupendani. Dada yangu Snura Mushi aliposikia nimepigwa eti akasema apigwe tu. You. Makavu live. Mimi sinaga siri. Mwanamke lazima umuonee huruma mwanamke mwenzio.
Yaani da, siwezi kusahau ile tukio. Liliniumiza sana. Yaani kutoka pale ndo nikaona bora tu niwe natoa nisikae navyo.
Yaani baada ya kutoka pale kwenye lile tukio na jinsi ambavyo watu walikuwa wengi, wewe binafsi kwanza ulikuwa umelipokeaje?
Ya, ndo nikasema
Na baada ya kulipokea, ulipotoka pale, nini kilikuwa kinaendelea baina yako na Shilole?
Ukweli kwanza kwa pale pale nilipokuwa nilitamani hata shimo lingetokea niingie, kwa sababu nilihisi kama nimepata aibu kubwa.
maskini fedheha.
Nilijisikia vibaya kwa sababu aliniongea kwenye mic hivi afa akanifanya hivi yu yu yu. Yaani unajua, yani ile yes kwa kidole kabisa.
Kwa kizungu.
He?
Kwa hiyo niliumia sana, lakini nilimuomba sana Mwenyezi Mungu anisaidie.
Mm. Subira.
Pale pale halmashauri yangu ya kichwa ikae wengine, yani kichwa changu kinaniambia ondoka, baki, ondoka. Hapo hapo ikafanya kazi ikasema hapana, siwezi kuondoka. Kwa sababu wapo walionialika hapa na ni viongozi wakubwa wenye heshima zao kwenye nchi.
Mm.
Kwa nini niondoke? Itakuwa kama nimewadharau wao, sio walionifanyia ubaya, alofanya ni mwingine.
Sahihi.
Pia itakuwa kama ndo nalikuza sasa.
Mm.
Acha ninyamaze, nitulie kimya.
Mm.
Nikatulia, nikajikaza, lakini hata kilichoendelea tena pale sikukielewa. Akili yangu ilikuwa haipo. Alafu ilikuwa ni siku ya birthday ya mtoto wangu nakumbuka, tarehe 2 mwezi wa 8. Sikuweza kwenda hata shule kwenye birthday ya mwanangu.
Mhm.
Nilivyotoka pale nje, mashabiki unajua ile wanataka picha nini.
Mm.
Nilijikaza nikapiga nao picha. Nilivyoingia tu kwenye gari, nililia sana. Sana peke yangu nililia sana. Nikaendesha gari nimefika Kinondoni nikapaki tena, sikuweza kuendesha, nikalia tena. Nikafika nyumbani nililia. Neno langu lilikuwa tu, yule dada anataka mimi nife, hanipendi.
Jamani.
Yule dada anataka mimi nife, hanipendi. Nalia. Yaani hivyo hanipendi, anataka mimi, yaani mimi nikifa atafurahi. Mimi nikifa atafurahi kwa sababu mbona sijamfanya chochote? Sijawahi kumfanya chochote, sijawahi kumuongelea popote, sijawahi kufanya ubaya wa aina yoyote kwake.
Mm.
Ukizingatia yani hakuna chochote. Ukizingatia yeye ndo amekuwa mtu ambaye anaonyesha ana hiki ana kile. Mimi kwenye mtandao sijawahi onyesha hata nina kiwanja kusema labda kimemuuma ananichukia mimi na maendeleo. Ni kipi sasa? Basi labda hataki hata nipumue. Kwa nikaa nalia tu nasema yule anataka mimi nife anipendi, nalia. Sasa ndugu zangu wananibembeleza yani kama msiba.
Maskini.
Niliumia kwa sababu ilikuwa ni kubwa sana ile. Karibu TV, sijui redio zote nchi nzima, kote Tanzania nzima.
Ilikuwa live pale.
Ni kitu ambacho kimeenda sana kwa waheshimiwa wote, kwa sababu mpaka anasikiliza rais, ilikuwa na viongozi wengine wote wanasikiliza, wengine wako pale. Kwa hiyo niliona kama nimevuliwa nguo, nimeachwa uchi, sijui.
Jamani.
Nilikuwa siwezi hata kuelewa naweza nikaiwekaje jamii nione kwamba hichi kitu anachoni. Alafu kitu chenyewe alichokizungumza sijawahi kukiongea hata siku moja.
Nakupenda Snura, ndio maana nimekuambia ukweli. Sijataka kwenda kuandika mtandaoni, nakwambia hapa hapa mbele ya umati, mbele ya umma. This is the girl power. That's why we are here. And we are here to speak. And I speak a lot. I have men thing. Da huu wakati unanipigia simu na naambia Shishi, this is the picture is you, naambia yes it was. Mimi ni mwanamke jemedali, nipigieni makofi mengi sana.